Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Tunaondoka eh? Bwana utanipa material. Bwana, tuko na mashabiki wa Yanga wanasema safari ya Mamba na Kenge pia wamo. Wamekuja sijui kuwa support ama kuangalia burudani. Ni vitu gani ambavyo wamekuja kuvitizama leo? Bwana, inakuwaje mzee wangu?
Namshukuru Mungu nimefika kwenye uwanja wa Mkapa. Nimekata tiketi ili nje mshuhudie kuona Simba anapoteza. Alafu sasa Simba anakuja kumfunga Ruvu, alafu Ruvu katukazia sisi, alafu anawaregezea hawa. Hii mechi ya leo mimi sijapenda. Unajua wana Yanga wote tumesha saini Simba apoteze. Ili alafu sisi mzunguko wa kwanza tuweke rekodi duniani na mzunguko wa pili. Msikilizeni niwaambieni kwa makini. Mimi leo inaniuma sana. Natupoteza kila siku 40,000 kwenda kwa Matawila ili nione Simba tunamshusha. Simba miaka 4 mmechukua. Ah no, subiri kwanza.
Kausheni jamani, kausheni, anaumia, anaumia. Yanga ndo kawaida yao kulia.
Nataka niongee point. Naongea ni nini? Point. Simba mmecheza mpira. Mmecheza nini? Mpira. Simba nataka niwasifie kwamba mna Sako na wahesabu Enonga, Kapombe. Ila hapo ndo mwisho. Ila kikosi cha Yanga cha mwaka huu cha JCM, timu yoyote ikijitokeza tunachinja. Narudia tena. Sikiliza. Kikombe cha FA ambebi. Kikombe cha nisikilizeni. Kaka kama kaka nakwambieni, nisikilizeni. Kikosi cha Yanga sisi tumekitengeneza sio kwa ajili ya ligi ya ndani. Kikosi cha Yanga tumekitengeneza kwa ajili ya kimataifa. Mwaka huu tunampiga mtu nje ndani. Kuna nakwambia hivi, kikosi cha Yanga hatujakisajili kwa ajili ya ndani, kwa ajili ya kimataifa.
Kwa mwakani au?
Mwezi wa 8 ligi zinaanza nani? Klabu bingwa zinaanza. Ndio. Mimi bwana roho inaniuma. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, ukaumba viumbe vyote, ukaumba Osama. Naomba Simba shuke daraja kabisa, asiwepo. Asiwashuke.
Hilo swala
Narudia tena, nisubiri. Unajua sawa, mpira sawa ni biashara. Simba bila Simba bila Yanga mpira uendi. Lakini tunataka kuona miaka 5 mfululizo. Sisi tunachukua ubingwa na tunachukua hapa tu. Hapa tu.
Ubingwa.
Hatuchukui nini?
Uchukui ubingwa.
Hivi nyinyi mna namba 9 nini? Nisubiri, mna namba 9 nini? Subiri nikwambie. Mayele, sikiliza sasa. Nataka niongee hivi. Mo anasema kaweka ukuta.
Ukuta gani tena Mo?
Anasema kaweka nini? Ukuta. Lakini huo ukuta lazima Mayele apite pale kwenye ukuta. Sisi Nini?
Mbona hajapita? Mbona hajapita?
Subiri basi, msinifinye. Subiri. Subiri basi, subiri.
Poteza muda, hujapita.
Subiri. Mayele kama Mayele.
Mechi karibuni
tunapita kwenye huu ukuta mlioutengeneza wa Enonga. Tunapita. Huu sisi huu wa Mwamnyeto hampiti. Tunachukua ubingwa na siku tulikuwa tunachukua ubingwa tunapiga mabaruti juu. Nyinyi mtalia. Huu ubingwa ni wetu sisi Yanga. Hata leo mmefunga leo. Leo mmefunga sawa.
Ngapi tumeshinda?
Nini?
Tumeshinda ngapi?
Alafu leo shabiki niko nakuelewa, unajua sana mpira lakini sometimes unapotea.
Sio unapotea.
Haji Manara ashakwambia mashabiki wa Yanga wote machizi kasoro babangu na Mheshimiwa Kikwete. Ina maana unafuata akili ya Haji Manara. Wewe ni mtu mzima, mtu na akili zako unakuwa uko vizuri.
Ba mimi nashukuru bana, si ya kuongea.
Mbona unalia?
Tunaondoka eh? Bwana utanipa material. Bwana, tuko na mashabiki wa Yanga wanasema safari ya Mamba na Kenge pia wamo. Wamekuja sijui kuwa support ama kuangalia burudani. Ni vitu gani ambavyo wamekuja kuvitizama leo? Bwana, inakuwaje mzee wangu?
Namshukuru Mungu nimefika kwenye uwanja wa Mkapa. Nimekata tiketi ili nje mshuhudie kuona Simba anapoteza. Alafu sasa Simba anakuja kumfunga Ruvu, alafu Ruvu katukazia sisi, alafu anawaregezea hawa. Hii mechi ya leo mimi sijapenda. Unajua wana Yanga wote tumesha saini Simba apoteze. Ili alafu sisi mzunguko wa kwanza tuweke rekodi duniani na mzunguko wa pili. Msikilizeni niwaambieni kwa makini. Mimi leo inaniuma sana. Natupoteza kila siku 40,000 kwenda kwa Matawila ili nione Simba tunamshusha. Simba miaka 4 mmechukua. Ah no, subiri kwanza.
Kausheni jamani, kausheni, anaumia, anaumia. Yanga ndo kawaida yao kulia.
Nataka niongee point. Naongea ni nini? Point. Simba mmecheza mpira. Mmecheza nini? Mpira. Simba nataka niwasifie kwamba mna Sako na wahesabu Enonga, Kapombe. Ila hapo ndo mwisho. Ila kikosi cha Yanga cha mwaka huu cha JCM, Timu yoyote ikijitokeza tunachinja. Narudia tena. Sikiliza. Kikombe cha FA ambebi. Kikombe cha nisikilizeni. Kaka kama kaka nakwambieni, nisikilizeni. Kikosi cha Yanga sisi tumekitengeneza sio kwa ajili ya ligi ya ndani. Kikosi cha Yanga tumekitengeneza kwa ajili ya kimataifa. Mwaka huu tunampiga mtu nje ndani. Kuna nakwambia hivi, kikosi cha Yanga hatujakisajili kwa ajili ya ndani, kwa ajili ya kimataifa.
Kwa mwakani au?
Mwezi wa 8 ligi zinaanza nani? Klabu bingwa zinaanza. Mimi bwana roho inaniuma. Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na ardhi, ukaumba viumbe vyote, ukaumba Osama. Naomba Simba shuke daraja kabisa, asiwepo. Asiwashuke.
Simba shuke daraja.
Narudia tena, nisubiri. Unajua sawa, mpira sawa ni biashara. Simba bila Yanga mpira uendi. Lakini tunataka kuona miaka 5 mfululizo. Sisi tunachukua ubingwa na tunachukua hapa tu. Hapa tu.
Ubingwa.
Hatuchukui nini?
Uchukui ubingwa.
Hivi nyinyi mna namba 9 nini? Nisubiri, mna namba 9 nini? Subiri nikwambie. Mayele, sikiliza sasa. Nataka niongee hivi. Mo anasema kaweka ukuta.
Ukuta gani tena Mo?
Anasema kaweka nini? Ukuta. Lakini huo ukuta lazima Mayele apite pale kwenye ukuta. Sisi nini?
Mbona hajapita? Mbona hajapita?
Subiri basi, msinifinye. Subiri. Subiri basi, subiri.
Poteza muda hujapita.
Subiri.
Mbona mechi karibuni
Mayele kama Mayele. Tunapita kwenye huu ukuta mlioutengeneza wa Enonga. Tunapita. Huu sisi huu wa Mwamnyeto hampiti. Tunachukua ubingwa na siku tulikuwa tunachukua ubingwa tunapiga mabaruti juu. Nyinyi mtalia. Huu ubingwa ni wetu sisi Yanga. Hata leo mmefunga leo.
Wapi?
Leo mmefunga sawa.
Wapi?
Ngapi tumeshinda?
Ngapi?
Nini?
Tumeshinda ngapi?
Alafu leo shabiki niko nakuelewa, unajua sana mpira lakini sometimes unapotea.
Sio napotea.
Haji Manara ashakwambia mashabiki wa Yanga wote machizi kasoro babangu na Mheshimiwa Kikwete. Ina maana unafuata akili ya Haji Manara. Wewe ni mtu mzima, mtu na akili zako unakuwa uko vizuri.
Ba mimi nashukuru bana, si ya kuongea. Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na ardhi, ukaumba viumbe vyote, ukaumba Osama. Naomba Simba shuke daraja kabisa, asiwepo. Asiwashuke.
Simba shuke daraja.
Narudia tena, nisubiri. Unajua sawa, mpira sawa ni biashara. Simba bila Simba bila Yanga mpira uendi. Lakini tunataka kuona miaka 5 mfululizo. Sisi tunachukua ubingwa na tunachukua hapa tu. Hapa tu.
Ubingwa.
Hatuchukui nini?
Uchukui ubingwa.
Hivi nyinyi mna namba 9 nini? Nisubiri, mna namba 9 nini? Subiri nikwambie. Mayele, sikiliza sasa. Nataka niongee hivi. Mo anasema kaweka ukuta.
Ukuta gani tena Mo?
Anasema kaweka nini? Ukuta. Lakini huo ukuta lazima Mayele apite pale kwenye ukuta. Sisi nini?
Mbona hajapita? Mbona hajapita?
Subiri basi, msinifinye. Subiri. Subiri basi, subiri.
Poteza muda hujapita.
Subiri.
Mbona mechi karibuni
Mayele kama Mayele. Tunapita kwenye huu ukuta mlioutengeneza wa Enonga. Tunapita. Huu sisi huu wa Mwamnyeto hampiti. Tunachukua ubingwa na siku tulikuwa tunachukua ubingwa tunapiga mabaruti juu. Nyinyi mtalia. Huu ubingwa ni wetu sisi Yanga. Hata leo mmefunga leo.
Wapi?
Leo mmefunga sawa.
Wapi?
Ngapi tumeshinda?
Ngapi?
Nini?
Tumeshinda ngapi?
Alafu leo shabiki niko nakuelewa, unajua sana mpira lakini sometimes unapotea.
Sio.